Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Leo April 24, shughuli za kuaga mwili wa marehemu DMX zinafanyika kwenye uwanja wa Barclays Center huko Brooklyn, New York nchini Marekani. Ukumbi huo wenye uwezo wa kubeba watu 19,000, kutokana na restrictions za kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, watu wachache wataruhusiwa, huku tahadhari zingine zikizingatiwa. Shughuli hii itafanyika leo kuanzia saa 10 na itakuwa live kupitia YouTube. Siku ya kesho Jumapili, ndugu na watu wa karibu wa rapa huyo watapata nafasi ya kumwaga kuanzia saa 8 mchana, kisha shughuli za mazishi kufanyika. Ukumbuke The New York Man DMX enza uhai wake aliacha album 7 ambazo tatu zilikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy na alitajwa kuwa ni favorite rapper kwa miaka 2000. Kuna album ambayo alikamilisha kabla ya umauti wake kumkuta na hii itatoka hivi karibuni.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Congratulations was a major hit kwa mwaka 2016 tangu itoke. Hiyo ilikuwa ni mwezi Novemba, na hii ni kazi kutoka kwa Post Malone akiwa na Quavo toka Migos. Uliweza kushika nafasi ya 8 on Billboard Hot 100 na kuwa kazi ya 14 kushika nafasi ya juu kwenye chati hizo kwa msanii huyo. T-Date on YouTube ina views bilioni 1.4 na Recording Industry Association of America wamecertify mara 11 platinums kwa sasa baada ya kufikisha units za mauzo milioni 11.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Album ya DJ Khaled itwayo Khaled Khaled is on the way, na hii ni baada ya mwamba huu kuthibitisha kuwa mpaka sasa album hii imeweza kukamilika kwa asilimia 99. Na ukumbuke wasanii ambao hapo mwanzo aliwa reveal alikuwa ni Nas, Lil Uzi, Migos, H.E.R, Buju Banton na wengine. And siku ya jana Ijumaa ameweza kuongeza listi ya wasanii wengine na kuwa Justin Timberlake na Justin Bieber watahusu kwenye album hii ya 12 kwa DJ Khaled. Justin Bieber inakuwa ni album ya tatu mfululizo kushirikishwa na DJ Khaled baada ya Grateful album ya mwaka 2017 kwenye single ya I'm the One na kwenye album ya The Father of Asahd ya mwaka 2019 kupitia single ya New Brainer.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Ni muda sasa tangu Drake na Breezy kumaliza tofauti zao na kuleta single No Guidance kuonekana pamoja. Sasa wiki hiyo wameweza kuonekana kila bata la pamoja kwenye birthday ya mwamba aliyejulikana kwa jina la Travis J, wakiungana na mastaa wengine kama Quavo, Offset, Gunna na Keira. Wawili hao kuishia hapo, wakaposti picha hizi kila mmoja kwenye ukurasa wake wa Instagram wakiwa pamoja, na mashabiki wanatamani sana kuona collab ya wawili hawa tena kwenye album mpya ya Drake, A Certified Lover Boy, baada ya Juices Remix na No Guidance.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Msanii Davido kutokea Nigeria hatimaye ameweza kufikisha followers milioni 20 na bado anaishikilia rekodi ya kuwa msanii pekee Afrika mwenye followers wengi kwenye ukurasa wake wa Instagram, akifuatiwa na Yemi Alade mwenye followers milioni 12.3, Tiwa Savage mwenye followers milioni 12.4, Diamond Platnumz mwenye followers milioni 12.4 na Wizkid Ayo mwenye followers milioni 12.1. Hiyo ni top 5. Hii hapa ni SNS Manager Man.